Yote yanayofanyika haya ni utekelezaji wa ilani, na kwa namna utekelezaji wa ilani unavyofanyika vizuri, basi tunaamini hata chaguzi zijazo wananchi wataendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi kwa sababu yanayofanyika yanaonekana. Lakini ndugu mwenyekiti, nipongeze baraza hili la halmashauri ya Lushoto kwa kikao hiki ambacho ni kikao kizuri kwa lengo la kutathmini na kuona namna mlivyofanya katika kukusanya mapato, lakini katika kuongeza mapato katika halmashauri yetu. Hii ndiyo uhai wa halmashauri na ndiyo tutakavyofanya shughuli nyingi za kimaendeleo kwa wananchi wetu kama tutasimama vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo naamini madiwani watapata fursa ya kuzungumza namna walivyotekeleza ukusanyaji wa mapato katika maeneo yetu, na tutapata nafasi ya kujipima ni sehemu gani tunafanya vizuri, ni sehemu gani hatufanyi vizuri, na ile ambapo hatufanyi vizuri tufanyeje ili tufanye vizuri, na pale ambapo tunafanya vizuri tufanyeje ili tufanye vizuri zaidi. Ndugu mwenyekiti, niseme mawili tu. Moja ni namna kama mkurugenzi alivyosema, namna rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosambaza miradi katika maeneo yetu. Nilikuwa nafanya tathmini na niwaombe waheshimiwa madiwani mkafanye kwenye maeneo yenu. Nimeona kila kata katika kipindi cha 22 23 na 23 24 hakuna kata ambayo imepokea kwa miradi kwa ujumla wake, miradi ya maji, afya, elimu, umeme, barabara na mingine, hakuna kata imepokea chini ya bilioni 1. Ni bilioni 1 kwenda juu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani mkafanye hiyo kazi ya kutambua, na ni rahisi tu. Najua TARURA hawawajibiki kwenu, hawa RUWASA hawawajibiki kwenu, lakini kujua miradi iliyofanyika katika eneo lenu ni rahisi, ili muweze kujua kwenye kata yako kuna miradi ya thamani kiasi gani. Tukijua hiyo miradi ya thamani iliyopo, basi tuweze kwenda kuwaeleza wananchi ambayo imefanyika katika maeneo yetu, basi ni rahisi katika chaguzi zijazo hatatumia nguvu kubwa sana kujieleza mbele ya wananchi. Wananchi hawana habari. Kwa hiyo tukafanye mikutano, tukahimize wenyeviti wetu wa vijiji wafanye. Lakini jambo lingine mwenyekiti, ambayo nataka kusema ni sisi kama viongozi, waheshimiwa madiwani, yanapofanyika mambo mazuri, serikali inapofanya mambo mazuri katika maeneo yetu, na sisi tunahusika. Tunaposimama kutoa hotuba zetu, tunayataja yale mazuri yote ambayo serikali imeyafanya. Hivyo hata inapotokea changamoto, na sisi lazima tusimame kuweza kuzijibu changamoto hizo. Sisi ni sehemu ya serikali kama viongozi, ni lazima tusimame tuweze kutoa majibu ya changamoto ambazo zinakabili serikali yetu. Mfano, sasa hivi kuna changamoto ya umeme, ni changamoto kubwa ambayo inatukabili, lakini majibu yapo na jitihada zipo za serikali kuondoa changamoto hiyo. Kwa hiyo tusisimame upande wanaoilaumu serikali, na sisi viongozi na sisi tunasema ni kweli serikali ina makosa, au wakati mwingine tunaipelekea shutuma kubwa TANESCO, kama vile wao TANESCO wenyewe ndio wenye hiyo umeme ni wa kwao wenyewe, wanajua watoe wapi wenyewe, lakini kumbe TANESCO ni wakala tu wa serikali. Serikali ndio inawajibika kupeleka bajeti kwenye TANESCO na TANESCO iweze kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, pale unapokuwa na changamoto ambazo zinaikabili serikali, tusimame tuweze kutoa majibu ili kuweza wananchi waweze kuelewa, tusiungane na wananchi kuilaumu serikali. Vile vile ambao tunajipongeza na kuisifia serikali kwa mazuri, basi hata kwenye changamoto tuweze kutoa majibu na kuwapa matumaini wananchi kwamba serikali inaendelea kuhakikisha kwamba changamoto zote hizi zinaisha. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti.